Bwana Yesu asifiwe. Imani ishimwe. Mulimo mwidiwe Wasukuma sewakuziwe Wanyaturu mkuwa kuliwe Wakurya nokwa gungwe. Amen. Hii imekaa vizuri kabisa leo. Tuangalie maneno ya Mungu. Kuna mambo matatu nitayafundisha leo. Moja, kabla Yesu hajafanya upatanisho, Roho Mtakatifu alikuwa hajaja. Nimesema hivyo. Jambo la kwanza, kabla Yesu hajaja, Roho Mtakatifu alikuwa hajashuka. Alishuka kwa watu wachache katika Agano la Kale. Kwa wafalme alishuka kama kwa wafalme, manabii na viongozi wachache, makuhani. Lakini Daudi ndio alikuwa tofauti na wafalme wengine. Biblia inasema Daudi alinena kama mfalme, alinena kama nabii na kama kuhani. Na ukiangalia Daudi alipakwa mafuta mara tatu. Alienda kupakwa na Samueli nyumbani kwao kwa baba yake Yese. Alikuja kupakwa mafuta kutawala Yuda. Baadaye alikuja kufanya upatanisho, kupatana na wazee wa Israeli. Wakamwita wakamwambia, wewe ni nyama yetu, ni mifupa yetu, ututawale. Kwa hiyo akaunganisha utawala wa Yuda wa kusini na utawala wa Israeli kaskazini, akaunganisha ukawa utawala mmoja. Sasa ukianza kuangalia kama vitu vitatu vilifanyika. Alipakwa mafuta kwa baba yake Yese, hiyo ni hatua ya kwanza. Yale mafuta alipomiminiwa yale mafuta, Roho Mtakatifu akaja juu yake. Alipotawala Yuda kusini, akamiminiwa mafuta tena. Waisraeli, ufalme wa kaskazini ukamwomba, njoo tu ututawale, we ni nyama yetu na sisi ni mfupa wako na nyama yako. Akawa miminiwa mafuta, akafanya mapatano nao. Mara ngapi? Hii inaonyesha Mungu anahitaji ujazwe Roho Mtakatifu mara kwa mara. Hii inaonyesha hivi. Sasa hebu tuangalie Yohana 16. Yohana Mtakatifu 16 imeandikwa hivi hapa, maandiko yangu yanasema hivi, msomaji wangu atasoma. Leo hamtaandika, maana leo ni ibada. Mtanihurumia, msomaji wangu atasoma. Ngoja nitoe na saa iko pale. Nina tatizo moja. Pastor wangu Duma aliyenibatiza na kunifungishianga ndoa alisema, ukitaka watu wa kuheshimu jali muda. Lakini pastor amenipa kibali, nikiibia muda kidogo hapo bado sijafanya kosa, maana nimepewa ruhusa. Haya, sikiliza, baadaye msomaji wangu atasoma, wewe usiandike, tutachelewa.
Yesu mwenyewe aliwaahidi wanafunzi wake kuwa atapeleka Roho Mtakatifu kwao baada ya kuondoka kwake. Soma hapo mstari huo niliyekueleza 16 mstari wa 7. Sikiliza kwa makini, mtu wa Mungu. Naomba tutulie. Watu wote ni waombe tutulie sasa.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Au nitamtuma aje kwenu, kwa sababu watu wameomba mimi niendelee tu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, wanafunzi wake waliyemfuata, anawaambia hivi, kweli ninyi mumeokoka, mmekuwa tayari, na ninyi ni wanafunzi wangu, mmenifuata. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, yafaa mimi niondoke niende zangu kwa Baba, na nisipoondoka msaidizi hawezi kuja. Nikiondoka nitampeleka kwenu. Kwa lugha nyingine, nitamtuma aje kwenu. Lakini baada ya Yesu Kristo kuondoka, Roho Mtakatifu alitumwa kwenu. Kuna mambo yaliyofanyika ili Roho Mtakatifu aje. Ilibidi Yesu aje kwanza duniani, alafu aondoke. Na kabla hajaondoka, alipokuwa na hubiri habari zake, kuna mambo yalifanyika. Moja, mambo yaliyekuwa lazima kutimia kabla ya ubatizo wa Roho Mtakatifu kutokea ulimwenguni. Kulikuwa na mambo lazima yafanyike na yatimie kabla ya Roho Mtakatifu kuja ulimwenguni. Msomaji wangu, soma neno moja hapo. Hebu soma Wagalatia 4 mstari wa 4 hadi wa 6. Hebu soma hapo. Soma hapo.
4:4 nasoma. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Hata ulipowadia au ulipofika utimilifu wa wakati,
Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke.
Mungu alimtuma mwanao ambaye alizaliwa na mwanamke. Wanawake simuseme amina. Haijakaa sawa, simuseme amina. Mgeukie mwenzako mwambie mgeni amesema. Usimwambie hapa hakuna msiba. Mwambie hakuna msiba hapa. Mgeukie, usimwogope. Si mimi nimekwambia. Mwambie hapa ni siku ya Pentekoste leo. Uchangamuke. Hata kama una mizigo mizito umeiacha pale nje ukaingia hapo, usiingie nayo hapa, itakuvuruga. Hapa sikiliza neno la Mungu. Aliyezaliwa na mwanamke.
Na mwanamke
Sikiliza.
amezaliwa chini ya sheria.
Tulia kwanza. Tulia, nataka kusema kitu kwa wanawake. Shetani alitumia mwanamke dhambi kuingia duniani, na Mungu akatumia mwanamke Wokovu ukaingia duniani. Unajua neno lile linasema hivi, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Huo ulikuwa unabii, Mungu anatabiri. Maana yake uzao wa mwanamke utaharibu nguvu za mamlaka ya uasi wa shetani, na uzao wa mwanamke utashinda nguvu za shetani. Ulikuwa unamnena Yesu. Yesu atamponda shetani. Uzao wa mwanamke utamponda kichwa, utaziharibu nguvu za shetani. Ile mauti iliyokuwa tishio kwa wanadamu, Yesu akaleta uzima. Yesu akaleta uzima kupitia huyo mwanamke. Soma vizuri, soma vizuri.
Pale pale.
Soma hapo hapo. Soma.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati ulipofika,
Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke,
Mungu alimtuma mwanao aliyezaliwa na mwanamke. Mungu ndio aliyemtuma Yesu. Najua Mungu aliupenda ulimwengu, aliwapenda watu hata pamoja na walimkosea bado aliwapenda.
amezaliwa chini ya sheria,
Alizaliwa chini ya sheria ya Kiyahudi, masheria ya Torati,
kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria,
kusudi awakomboe watu. Sheria ilikuwa inalipiza kizazi,
ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
sisi tuweze kupokea hali ya kuwa wana. Wewe ni mwana wa Mungu sasa hivi. Wewe ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Sheria ilisema huyu mwanamke apigwe mawe. Yesu akasema asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga jiwe. Wote walihukumiwa. Na wewe ulipigana na mke wako kwa siri, hukuonekana, lakini ulipaswa upigwe mawe na wewe hapa. Na wewe ulimchukia jirani yako, ulipaswa na wewe upigwe mawe. Wakaondoka moja moja kimya. Neema inasema umesamehewa dhambi zako, usitende dhambi tena. Sheria iliua, lakini neema inasema umesamehewa. Najua hata wewe umesamehewa. Kuna watu wamefanya machafu mabaya, kila mwanadamu alifanya machafu, lakini neema ilisema umesamehewa. Uwe huru, ujisamehe na wewe. Unajua kuna watu hawajisamehe, wamesamehewa. Ni kama kuku moja aliwahi kufungwa, wakati amefunguliwa bado anadhani amefungwa, mpaka mtu anamfanya si uondoke. Kuna watu shetani mara nyingi anawakumbusha mambo ya dhamani. Mwambie shetani, nilisamehewa. Ulishasamehewa, uko huru. Sheria ilisema aliyefanya hivi na hivi apigwe mawe. Neema ilisema umesamehewa. Sikiliza nisome. Ilibidi Yesu kuja kwanza ulimwenguni. Ilibidi Yesu kuja kwanza ulimwenguni. Soma Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa 5 hadi wa 6.
Kama ilivyoandikwa, kwa sababu Mungu ni mmoja,
Mungu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu,
mwanadamu Kristo Yesu,
mwanadamu Kristo Yesu alivaa binadamu ili atupatanishe na Mungu.
ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote,
Alijitoa maisha yake yote kuwa mkombozi ili mimi na wewe tukombolewe,
utakaoshuhudiwa kwa majira yake.
utakaoshuhudiwa na majira yake. Ilibidi Yesu afanye upatanishi kati ya mwanadamu na Mungu. Watu wakikosana wanahitaji mtu mwingine aingilie kati kuwapatanisha. Sisi wanadamu tulikosana na Mungu, lakini Yesu alifanya upatanishi kati yetu na Mungu, akatupatanisha. Yeye akiwa mwanadamu, Kristo alivaa mwili wa kibinadamu ili atupatanishe na Mungu. Alipotupatanisha na Mungu, tukawa hatuna hatia mbele ya nani ya jamani? Ya Mungu. Mtu akisamehewa na jaji, hata kama wote amhukumu ana hatia, yeye hana hatia. Hana nini jamani? Hana hatia. Ilitokea huko Ulaya, mtu akaua mtu, akaenda kwa rafiki yake. Maaskari walipofuatilia, baadaye huyo mtu akatoka. Walimkamata yule rafiki yake, maana walikuta damu ziko pale. Lakini wakampeleka mahakamani, yule mtu akanyongwa. Huyu aliyeua akajitokeza, akasema, mumeua mtu ambaye hana hatia, mimi ndio nilikuwa mwenye hatia, nilistahili mimi kunyongwa. Wakasema tumeisha hukumu imeisha pita, wewe na mimi tulikuwa na hatia mbele ya Mungu. Alikuja mtu ambaye hana hatia, alikufa badala yetu, akafa pale msalabani ili wewe usiye na hatia upone, uingie kwenye uzima wa milele, uweze kuurithi uzima wa milele. Yesu alikuwa hana hatia yoyote. Wewe ulikuwa na hatia ya kuhukumiwa kwenda jehanamu, na mimi na wanadamu wote walistahili hukumu hiyo kwa sababu walikosea. Lakini akaja Yesu asiye na hatia, akawa anakufa pale msalabani. Nataka nikulete polepole ndio niingie kwa Roho Mtakatifu. Akafa, wewe ukasamehewa, ukawa safi. Mungu akikutazama anaona kama hujawahi kumkosea. Maana Biblia inasema akikusamehe dhambi zako hatakumbuka tena. Anapokutazama anaona utakatifu ndani yako, anaona usafi moyoni mwako. Mungu anafurahi, hakumbuki tena, maana Yesu alibeba yote. Alafu alipomaliza hiyo kutupatanisha, akaenda Yohana 16 mstari huo wa 7. Soma tena, rudia hapo ulisoma. Soma tena, alafu tuanze kuingia Wa Roho Mtakatifu. Soma mpendwa wangu.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli.
Anawaambia iliye kweli. Mungu hajawahi kusema uongo hata siku moja.
Yawafaa ninyi mimi niondoke.
Yafaa mimi niondoke.
Kwa maana mimi nisipoondoka
Yesu asingeondoka,
huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Huyo msaidizi hangekuja kwetu.
Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Yesu akienda zake atamleta kwetu, na alimleta. Alipopandishwa mbinguni, maandiko yangu na mafundisho yangu hapa maandalizia, na kupokea uwezo na ruhusa ya kupelekwa Roho Mtakatifu. Alienda, alisema anaenda kumwomba Baba awape msaidizi. Mungu alipompandisha juu, wingu likamunyakua, akafika, akaomba ruhusa na kuripoti, Baba, kazi uliyenipa nimeimaliza, na niliwaahidi nitakuja kwako Baba nikuombe upeleke Roho Mtakatifu. Akaomba ruhusa, akaomba kwa Mungu na Mungu akamkubali, na Roho Mtakatifu akatumwa. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Nilitoa mfano nikasema hata wanawake wanakuwa wasaidizi wetu. Wanasema ukiona mwanaume mwenye mafanikio, nyuma yake kuna nani jamani? Kuna nani? Kuna mwanamke. Na mwanamke si msaidizi wa kukuzalia watoto tu. Hivi mtu anaitwa msaidizi, anakuja kukusaidia. Si we baba una nguvu, si ndio unakuja kusaidiwa? Mbona mnakunja uso? Ha? Afadhali mfurahi, mkikunja uso mimi nitashuka paka huko. Anakusaidia. Kadhalika Roho Mtakatifu. Sisi hatuwezi kushinda ulimwengu huu bila Roho Mtakatifu. Huwezi kuishinda dunia kwa akili, kwa uwezo wa utajiri, kwa elimu, bila Roho Mtakatifu. Na hii ndio ilisababisha Yesu aende kwa Baba. Baba, unajua Mungu anafanya kazi kwa mipangilio. Mungu Baba alishauri uumbaji. Yesu alikuja nafsi. Yesu ambaye nafsi mwana, yeye alikuja kufa msalabani. Nafsi ya Roho Mtakatifu kutusaidia na kutuongoza maisha yetu kiroho na kuwasaidia watumishi na kuwapa uongozi mzuri wa Roho Mtakatifu ili kazi iende. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, sisi kama wanadamu tuna madhaifu, tuna manyonge mengi. Ndio maana Mungu alimleta Roho Mtakatifu katika maisha yetu ili tuwe na nguvu ya kumshinda shetani.
Juzi ninyi ambao mkuwepo, shetani si mweusi kama anachorwa kama Mwafrika. Huo ni usanii wa wazungu tu. Yesu anachorwa mweupe, shetani mweusi kama Afrika. Hana kwato na mkia kama wa ng'ombe na kwato, ingawa anaweza kujibadilisha kwa namna yeyote, hata kwa vitu vingi, lakini shetani ni roho. Biblia inasema tunapambana katika ulimwengu wa roho, vita vyetu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapaswa kanisa liwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Roho Mtakatifu ndio anayetusaidia. Roho Mtakatifu ndio anayefanya tujue siri za mbinguni na mafumbo ya kimungu. Huwezi kuyajua bila Roho Mtakatifu. Hapa kuna neno linasema vizuri. Maana ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Neno hili ubatizo linatokana lugha ya Kiyunani ya baptism. Maana yake ni kuzamishwa. Kwa hiyo kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na akawashukia na kujaa naye kabisa. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mchungaji George jana amewabatiza watu hapa. Lakini yeye hawezi kubatiza kwa Roho Mtakatifu. Lakini niliona mtu mmoja ananena kwa lugha. Nakumbuka mchungaji George tulibatiza huko Musoma. Nilikuwa nabatiza ile wilaya ya Butiama, eneo la Kiabakari paka huko maeneo ya Kiagata ya Misa. Ilikuwa ukibatiza watu 40, zaidi ya watu 20 wanajazwa Roho Mtakatifu. Ninakuwa na mavijana yenye nguvu yaliyekula ugali wa mtama, sio sembe. Ule mtama kabisa. Wanawakamata nawaambia mnisaidie, sitatoka hapa, nitachoshwa na baridi ya maji. Jazwa, mtu anaanza kunena na toa nje, anaendelea kunena, wanakaa huko wananena, wananena, wananena. Wanajaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ubatizo, kuzamishwa, anakujaza, unajaa mpaka unafurika. Ningekuwa na glasi hapo, unaona ukijaza maji, ukijaza maji, paka maji yanajaa, yanafurika, unafunikwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mtu anapojazwa Roho Mtakatifu anajaa kabisa, anazamishwa. Unaona haya maji hapa hayajajaa, unajaa bado, lakini mwisho unajaa hivi, unajaa hivi, unafurika, unafurika, unafurika. Na ndio maana tunawaachaga watu hata kanisa, anaendelea kufurika. Anaweza kuomba hata masaa 8 bila kuchoka. Lakini ukiomba kwa ufahamu wa kibinadamu unabaki unakodoa. Ndio maana watu wengine wanakujaga kutukagua kanisa, anaangalia, anatazama watu wanafurika, mbona huyo ametiririka machozi, mwingine ametoka na makamasi. Sasa yeye ni kukagua watu tu, maana ni mtu mkavu kavu tu yuko kanisani. Lakini mtu anayefurika hata na tai yake na suti yake. Na mtu mmoja amehamia hapa Mpare mmoja anaitwa Mbaga, alikuwa anafurika na tai yake, anasema tai sio kitu. Sasa ana madigiri yake, anazama, anazama kabisa, anafurika, unafurika, unafurika, unajaa, unajaa na unajaa, unanena kwa lugha. Neno lingine linasema kuwa Roho Mtakatifu akawashukia wote, akawashukia wote. Matendo 10:44.
Roho Mtakatifu akawashukia wote. Soma, hakuna aliyebaki. Unajua, fungua moyo wako, kiu unajitoa, unajua unafunga ufahamu wako kuangalia haya madirisha na ukuta uliporomokaga na nini. Unabaki wewe na Mungu. Unafunga milango yote ya ufahamu, unabaki unamimina moyo wako kwa Mungu. Soma.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno.
Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Nataka kusema mchana wa leo, kwa sababu Yesu alitupatanisha tukawa hatuna hatia, tukawa wanawake, wana wa Mungu. Haina sababu wewe ubaki bila Roho Mtakatifu. Aliwashukia wote wakanena kwa lugha. Hebu soma ili mtu ajazwe Roho Mtakatifu tutajuaje? Sikiliza hapo, soma, soma, soma ndugu yangu.
Pale pale.
Soma, endelea kushuka chini.
Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa.
Na wale Wayahudi waliyetahiriwa, Wayahudi walijua Mungu ni wa kwao. Na ndio hata yule mwanamke Msamaria alimwambia Yesu, sisi ninyi Wayahudi na Wasamaria hatuchangamani na ninyi. Wale Wayahudi wa Samaria ya kaskazini waliwahi kuvamiwa na Washuru, watu wa Ninawi, wakatekwa. Wale wakazana Washuru wakawa machotara, wakawa sio Wayahudi original, sio original. Lakini huyo mwanamke wa Kisamaria yeye hakutambua Yesu amekuja kuvunja ile mipaka na ule ukuta unaowazuia watu wa makabila mbalimbali wasiingie. Maana Wayahudi walijua Mungu ni wa kwao. Yesu aliuvunja ule ukuta na yule mwanamke siku ile akaokoka. Unanisikiliza? Sasa wale Wayahudi waliyetoka na Petro alipokuwa anafundisha kama anapofundisha hivi, watu walikuwa wamefungua mioyo tayari. Roho Mtakatifu akashuka kabla hajamaliza. Watu wakaendelea kunena kwa lugha. Wale Wayahudi waliyetahiriwa wakasema, sasa sisi tunashangaa hata watu hao wa mataifa wamemwagiwa Roho Mtakatifu kama sisi. Petro akasema, ikiwa watu hao wamejazwa Roho Mtakatifu kama sisi, sisi ni wakina nani tusiwabatize kwa maji? Wakawabatiza pia kwa maji. Unaweza, nataka nikwambie, katika injili nilihubiri kuna watu wamebatizwa na Roho Mtakatifu kabla hawajabatizwa kwenye maji, wakajazwa Roho Mtakatifu. Hii inakaa vizuri sana. Wakajazwa, wakabatizwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, wewe ukifungua moyo wako, asubiri paka ubatizwe. Uwe umebatizwa mwaka jana, uwe umebatizwa leo, uwe hujabatizwa, yeye ukiwa na kiu, umefungua moyo wako, unahitaji hii.
Hizi chupa za maji zimejaa madukani. Kama mtu hana kiu, hana haja ya kunywa maji. Lakini akiwa na kiu, anayatafuta maji. Uwe na kiu ya kujazwa. Wakawasikia wakinena kwa lugha, wamejazwa, wanafurika. Petro akasema, jamani, sisi ni wakina nani kama Mungu amewakubali watu wa mataifa? Sisi Wayahudi ni wakina nani? Akawabatiza kwa maji, maana Roho Mtakatifu amewabatiza watu wa Mungu. Nataka niseme, nisikilize vizuri. Kuna tofauti kati ya kuzaliwa mara ya pili na tena kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Moja, yani hivi. Sikiliza. Soma Yohana 3, Yohana 3 mstari wa 3 hadi wa 8. Na kabla hujasoma, katika kuzaliwa mara ya pili, sikiliza kwa makini, nitoe maelezo. Baadaye utasoma. Naomba usikilize, utofautishe, usichanganye haya mambo. Katika kuzaliwa mara ya pili, yani kuokoka, hapo mtu anaumbwa upya na kupata uzima wa milele. Hapo bado hujajazwa Roho. Sikiliza. Kuzaliwa, katika kuzaliwa mara ya pili, yani kuokoka. Hapo umefanya nini jamani? Umeokoka. Umefanya nini? Umefanya nini jamani? Kuzaliwa mara ya pili, hapo umeokoka. Hata imekuwa mtu akiwa kiumbe kipya, ya kale yamefanya nini? Yamepita. Hapo umeokoka na kusamehewa kwa ajili ya uzima wa milele. Imekaa vizuri? Narudia. Katika kuzaliwa mara ya pili, yani kuokoka, hapo mtu anaumbwa upya na kupata uzima wa milele. Mungu ameumba watu mara nne. Mara ya kwanza alimuumba Adamu kwa udongo, akawa hai, akaweka. Biblia inaposema Mungu ametuumba kwa sura yake, kwa mfano wake, maana yake hali ile ya ndani, sura, maisha yetu yalikuwa na utakatifu wake, maisha yetu yalikuwa na mfano wake, yalikuwa na sura yake, maisha yetu yalikuwa yana Mungu ndani yetu. Sio umbile kama unafikiri Mungu ni mfupi kama mchungaji Muhango au mrefu kama wewe. Hapana, aliongelea mtu wa ndani, utakatifu wake. Maisha yetu, tuna maisha yake ndani yetu, tuna sura yake ndani yetu, tuna utakatifu wake ndani yetu. Sasa anguka haya, akaumba kwa namna hiyo. Alafu uumbaji wa pili akaleta usingizi mzuri, akamtoa Hawa. Adamu alipoangalia, hakuambiwa na mtu, akasema huyu ataitwa mke, ni mifupa yangu, ni nyama yangu. Mke ni mfupa wako, ni nyama yako. Saa nyingine mnawapiga piga usiku, wachungaji hatujui, unajipiga wewe, unapiga nyama yako, unapiga mfupa wako. Huo ni uumbaji wangapi? Watatu. Wanne akasema zaeni mkaongezeke mwijaze nchi. Lakini kama unaweza kuwatunza hata ukizaa 5, 8, lakini Usiache wanalala njaa, unaendelea kutwanga tu. Unasema kwani wewe utajaza nchi peke yako? Si ni watu wengi tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uumbaji wa nne ndio huu. Anarudisha ile hali ya Edeni. Unajua leo sura ya kanisa imepotea kabisa. Paka Paulo anawaambia munifuate mimi kama ninapomfuata nani? Yesu. Leo watu hawaoni sura ya Yesu. Napenda sana neno hili. Ukifika ofisini na mtafuta fulani, yule mchungaji, inakaa vizuri, wala mimi sioni wivu. Ina maana maisha yake yanamuonyesha Yesu. Watu wanaona sura ya Yesu ndani yake. Watu wanaona mfano wa Yesu ndani yake, sura ya Yesu, maisha ya Yesu wanaona. Mwingine unamuuliza, yule naye ameokoka, akienda mbinguni na mimi naenda. Huko hawapo, labda mara tu, huko hakuna. Watu wanaanza, fulani naye akienda mbinguni na mimi naenda. Mama anatukana majirani, anamwambia mtoto wake pua kama la baba yako. Sasa alipokuwa na kuoa, si ulikuwa unaliona? Leo unatukana mtoto matusi ya ajabu ya hovyo hovyo namna hii. Anagombana, watu hawajui. Kwenye kuchota maji huko anakosana na watu, kwenye biashara huko baba au mama, watu hawaoni sura ya Yesu ndani. Maisha ya Yesu hawayaoni ndani ya mtu. Lakini Biblia inasema Mungu anatuumba. Tunazaliwa mara ya pili, yani kuokoka. Hapo mtu anaumbwa upya, anakuwa mtu mpya. Hata kama nyama zimening'inia kama za kwangu zimejikunja, mtu wa ndani mpya. Nia ya ndani ilishabadilishwa, imegeuzwa. Wewe unakuwa na uzima wa milele ndani yako. Hiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kujazwa Roho Mtakatifu. Hapa anasema, lakini katika ubatizo wa Roho Mtakatifu, hapo mtu anapojazwa uwezo na nguvu maalum katika huyo Roho Mtakatifu. Lakini katika ubatizo wa Roho Mtakatifu, hapo mtu anapojazwa uwezo na nguvu maalumu katika huyo Roho Mtakatifu. Umeshazaliwa, umefanyika kiumbe kipya, unajazwa, maana ni mtu mpya. Soma mstari wetu, soma, nimebakiza mistari michache. Hebu soma mstari wetu. Soma haraka msomaji wangu.
Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Huyo alikuwa kiongozi mkubwa Nikodemo, lakini amebatizwa, lakini hajazaliwa mara ya pili maisha yake.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Nikodemo alifikiri anaweza kurudi kwenye tumbo lake. Anawezaje mtu tena akiwa mzee kurudi kwenye tumbo la mama yake akazaliwa? Hakuelewa mambo ya kiroho. Unajua mambo ya kiroho huwezi kuyaelewa na akili. Na huyo alikuwa na masheria ya madigrii ya torati, madiploma yake, lakini alikuwa haelewi mambo ya rohoni.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye?
Unaona, anasema yani mtu anaweza kuingia tena kwenye tumbo la mama
mara ya pili akazaliwa?
Mara ya pili.
Akazaliwa.
Yesu akajibu,
Yesu akaanza kumfafanulia.
amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Sikiliza, Yesu akaanza kumwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Neno la Mungu linaitwa maji. Yule mwanamke Msamaria alipoambiwa na Yesu, ungejua nani akuombaye maji, ungeniomba mimi nikupe maji, kiu yote ingeisha. Yesu alipoanza kumfafanulia maneno ya mbinguni, yule mwanamke akasema, naona wewe ni nabii. Akaendelea na msafara wa mafundisho ya Yesu. Yesu anamuelewesha. Yesu akaendelea kumfundisha, akamfundisha, akamwambia, mimi najua atakuja Masihi. Yesu akamwambia, mimi ninayesema naye ndiye Masihi wa Bwana. Yule mwanamke Msamaria akaokoka. Alisababisha mji wa Samaria mkubwa watu wakaokoka. Maana alipata nini? Neno linaitwa maji pia. Mtu akisikia neno la Mungu akiokoka, kiu ya dhambi inaisha, kiu ya kuvuta sigara inaisha, kusema uongo hatasema tena, kuwa mumbea hata kuwa mumbea tena. Ukiona mtu mumbea mbea, naomba wa baba na wa mama, Yesu awashone midomo ya umbea mbea kanisani. Usiwe mumbea, Yesu akushone kwa jina la Yesu. Si useme amina.
Amen.
Si useme amina. Yesu wa mbinguni anamtengeneza mtu, anaacha umbea, kiu inaisha ya mambo ya dunia, maana mtu amepata neno. Neno lingine Roho. Hapo alisema na nini? Na Roho. Unajazwa na Roho Mtakatifu. Kaa mpendo, kaa. Nisomee Matendo 1. Kubatizwa katika Roho Mtakatifu ni kupokea nguvu ya ajabu kuwa mashahidi wake wa Yesu hapa duniani. Shahidi aliyeona, shahidi aliyesikia, shahidi aliyeona. Wewe ukijazwa Roho Mtakatifu unakuwa shahidi wa Bwana. Utawahubiri watu, utaenda huko na huko, utaendesha injili, utaendesha ibada za kuwashuhudia watu nyumba kwa nyumba, utawahubiria wafanyabiashara wenzako, wafanyakazi wenzako, maana umekuwa shahidi. Roho anakupa ujasiri, utaogopa mtu yeyote. Matendo 1:8, soma, soma. Soma ndugu yangu, twende, muda hauniruhusu tena.
Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
akisha kuja juu yenu. Anaingia ndani, Roho Mtakatifu anakujaza uwezo wa kimungu. Unapoona matukio makubwa yanafanyika, viwete wanatembea, wagonjwa wanapona, hayo matendo yanafanyika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu
Wewe unakuwa shahidi.
katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote
Yerusalemu na Wayahudi wote na Samaria yote hata mwisho wa nchi.
na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Kanisa linapojaa Roho Mtakatifu, tutapata wamama wenye nguvu. Kuna mama moja tulikuwa tunaombea, mimi nawaitaka watu wanakuja kunisaidia kuombea. Kati anaenda kumwombea mama moja, kumbe mguu ulitaka kuparalyze, alikuwa anaanza kuvuta, ghafla akapona.
Anakuja anamwambia, hivi nani alikwambia mimi na shida hii? Anasema mimi nilisikia kukuombea tu. Kati tunaombea watu akapona. Mimi na pastor wangu wala sioni wivu, maana ni vipawa vya Roho Mtakatifu, uwezo wa Mungu unafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na kanisa lenye nguvu. Unajua Yesu anapokaribia kuja duniani anataka watu kanisa lenye nguvu. Nilipokuwa kijana mimi sikuenda kuoa mkongwe. Nilienda kuoa binti mwenye nguvu ya kulima. Tulikuwa tunalima mpaka saa 7. Sikwenda kuoa bibi kikongwe. Nilioa binti. Yesu hawezi kuja kuchukua kanisa lilie kongoroka, linatembea likongo. Yesu anachukua. Si tunaitwa bibi harusi, kanisa lenye nguvu. Naamini Biblia inasema kabla Yesu hajaja, utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Kanisa litakuwa na afya, kanisa litakuwa na nguvu kubwa ya kimungu likijaa Roho. Kanisa linapojaa Roho linakuwa na afya, linakuwa na nguvu, linakuwa na uwezo wa kufanya mambo ya kimungu, maana Roho Mtakatifu analisaidia. Watu wanakuwa mashahidi kutumikia Mungu, maana Roho Mtakatifu anawasaidia. Watu wanakuwa na vipawa na karama za Roho Mtakatifu zinatenda kazi, maana Roho Mtakatifu anawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, hata saa nyingine vijana wanashangaga makanisani, mapepo yanaweza kuangusha watu, wamama wako hapo, vijana wako hapo, hawawasaidii wachungaji na wazee, lakini Roho Mtakatifu anapowajaza, unaona vijana wanaombea, wamama wanaombea, watu wanaombea wagonjwa, maana Mungu anafanya kazi. Roho Mtakatifu. Soma Matendo 4. Soma Matendo 4, baadaye nitasoma soma vifungu vingine naona nitaacha. Soma Matendo 4 mstari wa 8. Soma ndugu yangu, soma haraka.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu
Petro akijaa Roho Mtakatifu
akawaambia,
akawaambia,
enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli.
anaanza kuwahubiria watu, maana amejaa Roho Mtakatifu. Mara nyingine utawaogopa hata wafanyabiashara wenzako, hata wakubwa wenzako, hata maofisa wenzako serikalini. Lakini ukijaa Roho Mtakatifu utawaambia watu habari njema. Habari njema sio matusi, na wataisikia. Mimi nimeona kila mtu ana hofu ya Mungu. Ukiwaambia watu neno la Mungu la kweli, alijaa Roho Mtakatifu. Watu bila kujaa Roho Mtakatifu wataogopa. Hata watu wakijaa Roho Mtakatifu wanapata ujasiri. Petro alijaa Roho Mtakatifu akawaambia watu maneno ya Mungu. Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu kunaleta karama fulani za Roho Mtakatifu. 10:46 na 47. Soma hapo Matendo. Soma 10:46 na 47.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha
Waliwasikia wakinena kwa lugha watu waliebatizwa na Roho Mtakatifu
na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akasema,
na kumwadhimisha Mungu. Wanabubujika, wanamtukuza Mungu, wanamulilia Mungu. Wanaonaga saa nyingine ibada Roho Mtakatifu akishuka kanisani, hata watu hawataki kwenda manyumbani.
Mimi pale kwenye uwanja tumepanda mamiti, watu wanaamua kukaa, wengine wanaamua kurudi kwenda kuendelea kuomba. Lakini kama ibada ni kavukavu, unaona wanafyatuka tu kama mshale. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaposhuka, watu wanabubujika, wanaona uwepo wa Mungu, wanaona ushirika wa Mungu, wanaona kuwa ukaribu na wao na Baba wa mbinguni, wanaona uhusiano wao na Mungu, wanajisikia wao ni watoto wa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu pamoja na roho zetu anatushuhudia sisi ni watoto wake. Matendo 2:12. Hapo naenda kumaliza. Soma hapo.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo hayo?
Kulikuwa na soko pale Yerusalemu. Kulikuwa na makabila mbalimbali. Watu wakaenda kuwasikiliza walipokuwa wanaomba. Wote walishangaa. Ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa watu wasioamini au watu wa dini huwa hawaelewi, wanaona kama tumechanganyikiwa. Lakini na Biblia inasema mambo ya Roho Mtakatifu yanatambuliwa na wale waliyemjua Mungu, waliyemwamini Mungu. Wale ambao hawajamjua hawajui kwao. Kwa hiyo ndugu zangu, wakashangaa wote. Sikiliza. Mara nyingi kubatizwa kwa Roho kunaleta shaka na kuzihakiwa na watu wasioamini, tena watu wa dini wengine hawafahamu hayo, huwa hawafahamu. Ndio maana hao walienda kushangaa, maana hawaelewi kinachoendelea. Na mara nyingine, ndio maana nimesema hata kanisani, kama watu wengine hawajajaa Roho Mtakatifu, huwa hawaelewi. Saa nyingine wanaangalia watu wanafanya nini? Watu ninyi mnazama, wanaangalia ni kama wanashangaa. Usishangae, usishangae. Wakajaa Roho Mtakatifu wakiwasikia wakinena kwa lugha. Naomba mchana wa leo ujae Roho Mtakatifu. Ruhusu moyo wako, fungua moyo wako,